Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana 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 katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Da Live Trends, na hapa bana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, mtazamaji wangu, mambo ni mengi sana sana, so muda ni mchache. Unachotakiwa kufanya ni kubalance tu muda wako ili tuweze kwenda sawa bin sawia kabisa. E bwana, vitu ambavyo vinaendelea kuhappen, vitu ambavyo vinaendelea kuwepo katika maisha ya TanashaDonnaOketch ni vitu vya kushangaza, lakini pia ni vitu ambavyo watu wengi hawaelewi ni kwa sababu gani vinaweza kuhappen, kwa sababu TanashaDonnaOketch amekuwa akiwa na nyota sana sana sana, na kila mtu akionekana kumpenda TanashaDonnaOketch, kila mmoja kuonekana kumsapoti TanashaDonnaOketch kwa vile vitu ambavyo yeye ameendelea kuvifanya, na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonnaOketch ile ni zaidi ya nyota, kwa sababu ni watu wachache sana wangeweza kufanya ama wangeweza kuelewa vitu ambavyo TanashaDonnaOketch amekuwa akifanyiwa na mashabiki zake, lakini sio mashabiki tu this time. This time tumeona mpaka watu wazito kabisa wamekuwa akija katika peji ya TanashaDonnaOketch na kuandika ambacho wao wameweza kujisikia ama ni kitu ambacho kinaweza kumfavor mpaka TanashaDonnaOketch, ambapo tuliona tu juzi kati TanashaDonnaOketch aliweza kucomment katika peji ya Khaligraph Jones baada ya kuomba serikali ya Kenya kwa kumwomba rais wao waweze kufungua baadhi ya vitu viweze kuendelea, kwa sababu kusema za ukweli watu wamekuwa hawapati mahitaji, watu wamekuwa hawapati chochote kutokana na kulea familia, kwa sababu unajua kabisa familia inasapotiwa na pesa, zinasapotiwa na watu kufanya kazi. Kwa hiyo sasa watu wasipofanya kazi, watu lazima wafe njaa. Kwa hiyo watu wa Kenya hasa wasanii wameamua kublame, lakini pia kumuomba rais wao aweze kuwasaidia kitu hicho hapo. So kutokana na issue hiyo hapo bana, TanashaDonnaOketch alikuja pia akatia neno akasema, kusema za ukweli you did the best, na pia ilionekana pia TanashaDonnaOketch alipenda ile ambayo na yeye pia ikaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akikumbwa na tatizo hilo hapo. Kwa hiyo TanashaDonnaOketch amekuwa akiomba pia mipaka iweze kufunguliwa, lakini TanashaDonnaOketch aliweza kuachia moja ya clip zake ambazo kama vile za zamani, na alikuwa na vibe ambapo alikuwa anacheza cheza pale, lakini bana ilitokea huyu alikuwa anaitwa governor, ni governor mmoja wa Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Sonko, ambapo aliweza kusema kwamba watu wangu, I will ensure that Nairobi Club open up again very very soon. Let us all support our musicians. E bana, umeona mtu kama huyo Mike Sonko kucomment katika peji ya TanashaDonnaOketch sio kitu kidogo kabisa. Tunaona kabisa ameweza kuandika vitu vya maana, akasema watu wangu, atahakikisha kwamba Nairobi clubs kwamba zinafunguliwa muda mchache sana kutoka sasa hivi, yani soon soon, yani mapema sana, soon as is possible. Akasema hebu tujaribu basi kusapoti wasanii wetu. Basi TanashaDonnaOketch alikuja chini na kuweza kumtagi huyo Sonko na kusema thank you Governor Sonko, afu akaweka viemoji vitatu vya kushukuru. Bana, kizuiko hapo ni kikubwa kabisa, na ukumbuke tu kwamba si kila mtu anaweza akacomment katika peji yako ukiwa ni mtu ambaye ni star, bali pia wale watu ambao ni maarufu na watu ambao wana vyeo vikubwa ambao ni watu wa heshima pia huangalia ni watu aina gani ambao wanaweza akacomment katika peji yake. So kitu hiki hapa kimekuwa kitu kikubwa sana kwa TanashaDonnaOketch kuona kabisa mpaka gavana mkubwa kabisa anaenda na comment katika peji yake ya Instagram TanashaDonnaOketch. Ujue kitu hicho hapo sio kitu cha kuleta masiala wala kitu cha yani cha kawaida, sio kitu cha kawaida hata kidogo. Ni kitu ambacho lazima uelewe kabisa, ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho Ni cha kuzingatia, kwa sababu hakuna mtu asiyejua au asiyeelewa ni namna gani ya vitu au ni namna gani ya watu ambao wapo katika hii dunia. Unajua kabisa kuna watu ambao sio wa kuchukuliwa poa hata kidogo, na kuna watu wa kuchukuliwa poa. Kuna mtu ambaye anaweza akacomment tu katika peji yako kwa sababu hana ile naweza kusema hana ile motivation yoyote, hajulikani, hana heshima yoyote katika jamii. So mtu huyo hapo anaweza akachukuliwa poa, lakini mtu kama gavana mpaka akaja akacomment katika page yako ya Instagram, ujue maana yake wewe mtu wewe ni mtu ambaye una adabu zako zote, ni mtu ambaye ni matured enough, anajua kabisa hauwezi kujibu utopolo, kwa sababu kuna mtu unaweza uka comment katika page yake na ni mtu kabisa ana akili zake timamu, ni mtu mkubwa, ni mtu maarufu, lakini at the end of the day akawa hana yale maneno ya hekima. Lakini TanashaDonna Oketch umeona, kwanza ameona kabisa huyu ni gavana, hajataka kucomment vitu vingi sana, bali aliweza tu kusema thank you Governor Sonko, alafu akaweka vimoji za vya kumwomba Mwenyezi Mungu. So kitu hiko hapo lazima kimfanye mtu arudi tena na arudi tena katika Insta yako, kwa sababu ni mtu ambaye unaonyesha kwanza respect ya kumjibu. Halafu kitu kingine pia ni mtu ambaye unaonyesha respect ya maneno, jinsi gani ambavyo unaweza kumwataki mtu na kumjibu mtu. Kitu hicho hapo pia ni pointi kubwa sana kwa watu, kama ulikuwa haukijui basi jinsi unavyomface mtu na ndo hivyo hivyo jinsi atakavyokuchukulia, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakichukulia watu kindezindezi na wakichukulia watu poa, lakini at the end of the day tumeona kabisa watu wengi wakionekana kabisa kushindwa kumechi nao, kwa sababu lazima ujue mtu yule ni mtu wa aina gani na wewe ni mtu wa aina gani. So at the end of the day ukiwa na timamu kabisa, ukiwa mwelewa katika mambo yako, hivyo hutokuja kupata tabu sana katika maisha yako, kwa sababu kila mmoja hilo inajulikana kabisa. Watu wengi wamekuwa wakielewa ama wakijua kabisa ni kitu gani ambacho kitaweza kukufanya wewe ukafika pale ambapo wewe hauwezi kufika, au ni kitu gani ambacho wewe kitakufanya uwe imara na imara zaidi katika kazi zako. Basi ni lazima ujuane na wale watu ambao wana heshima zao na adabu zao. Kwa hiyo wale pia wanaweza kukupa michongo mbalimbali, kwa sababu watu wakubwa ukumbuke kwamba ni watu ambao wamezungukwa na makampuni, wamezungukwa na vitu vingi. Kwa hiyo unapokuwa na adabu zako na unapokuwa na heshima zako katika jamii, kwa hiyo watu wale pale ni rahisi sana wewe kukuconsider. Na ndio maana TanashaDonna Oketch anazidi kufika mbali, na utaona hata majibu yake ambapo alikuwa anaulizwa ni kwa sababu gani wewe unapiga hatua sana, wengine wakamwambia kwamba inawezekana mtu wewe hapo unatumia nguvu za kiganga, lakini TanashaDonna Oketch aliweza kujibu kwamba yeye anamwamini sana Mwenyezi Mungu katika vitu vyake na ndio anamtegemea yeye. Lakini pia akaendelea kwa kusema kwamba yeye anamuogopa sana Mwenyezi Mungu, kwa hiyo hawezi kufanya vitu nje ya mipaka. Lakini pia akaendelea kusema kwamba ikifikia hatua kwamba yeye hawezi kufanya mziki bila ushirikina, basi ni bora angeacha mziki huo hapo, lakini eti si kusema kwamba aendelee kufanya vitu vya kishirikina. Bwana mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Basi unaweza ku drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.